Shirayo tutabara ubu twese twegukerezwa dutyo, none biba imbuto nziza mu mitima y'abantu, hanagura n'amarira y'abanyamibabaro. Rengera abapfakazi kandi ubyutsa abaguye, uhumure n'impumyi ibisebu bivure. Rengera abapfakazi kandi ubyutsa abaguye, uhumure n'impumyi ibisebu bivure. Modela ikanimeri de trafilogeria tambino makasilo faritanike olwanyeza gasima ikatre voelo peritenitrasilo ferigaria chambre disalafe. Kuva ubu sintinya ibizaba ejo, ibyago cyangwa amahirwe, nzi byose ko Imana ibitegeka, kwiganyira n'ukubusa. Kuva ubu sintinya ibizaba ejo, ibyago cyangwa amahirwe, nzi byose ko Imana ibitegeka, kwiganyira n'ukubusa. Ni ukuri kwiganyira n'ukubusa, waramenye Imana. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatiwe n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatiwe n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatiwe n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite yo. Meteri paikani lode silavege. Umwanzi Satani yangerageza ma bila ote tailo sikaria bresilonde vegeri. Mbaraga za Yesu Kristo zihembura imitima y'abayakahebwe, Mana ya Isaka na Ibrahimu. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatiwe n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite yo. Nukuri yatugezemo, asigaye abana natwe yo. Ngwino w'Imana yera, yera we, yoza uwo mutima wawe. Ngwino w'Imana yera, yera we, yoza uwo mutima wawe.
Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose. Negereye Umwami Yesu, Yesu we, ndirimba n'umunezero. Negereye Umwami Yesu Masiya we, ndirimba n'umunezero. Umutima uraririmba yuko nabohowe rwose. Ai, negereye Umwami Yesu, ndio Baba, Baba wangu. Oh, haleluya. Loe silegi. Ai, negereye Umwami Yesu, ndirimba n'umunezero. Moyo wangu wa kutamani sana Bwana wangu. Ai, negereye Umwami Yesu, Yesu we, ndirimba n'umunezero. Ubwo Yesu azogaruka aje mu bwiza bw'ijuru ye, nzahindurwa nse na Yesu, Yesu we, ndusheho gushima Imana. Nzahindurwa nse na Yesu we, Yesu we. Mana, Mana we, Mana ihindura imitima. Oh, lerite. Mana ya Israeli we. Vumilia utaona kazi ya mikono yake, tena utarizika yeye atakujibu, moyo wako utafurahi. Lila, haleluya. Vumilia utaona kazi ya mikono yake Yesu we. Imana igira imbaraga, igira ubushobozi, igira n'ubutwari bwo gucecekesha ibimeze nk'imisozi imbere y'amaso yawe. Nubwo ureba ukabona nta gisubizo, ni ukuri Bibiliya yavuze ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, kandi yavuze ngo kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose. Oh, haleluya, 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 haleluya. Mu ngoro haracari ibyicaro, nawe urahamagawe kujayo. Abandi bagutanze kwinjira, ariko ahawe aracariyo. Mu ngoro haracari ibyicaro, nawe urahamagawe kujayo. Abandi bagutanze kwinjira, ariko ahawe aracariyo. Ai, wihute winjire, wihute winjire, wihute winjire bigikunze. Wihute winjire, wihute winjire, wihute winjire bigikunzeyo. Enya nukuri. Ah, wihute winjire, wihute winjire, wihute winjire bigikunze. Wihute winjire, wihute winjire. Londeni marike pretilande jegeri de filai. Ah, wihute winjire bigikunzeyo. Mana ya Ibrahimu na Isaka.
Uri igisubizo twibaza ku mitima, kandi ibitekerezo bya muntu byose ma ureke bigengwe n'imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Mitima yabaye akahebwe ibashe guhindukirira Umwami Yesu. Oh, haleluya. Mu gitabo c'ibwami handitsemwe amazina Abeli na Enoki, Aburahamu na Mose, handitse mwabahanuzi intumwa 12, abahowe rya zina naje wananditsemo. Yesu umwana w'Imana naje wananditsemo.
Lakini kimoja tu pengine tunamjua hapo ni mtu alikuwa karibu na watu wote, alikuwa mpendo wa watu wote. Hii inaonyesha kwamba Bienvenu hata alikuwa mtoto kwa kimo wala kwa miaka, lakini alikuwa mpendo wa watu wote. Kwa kweli tunajua ya kwamba Bienvenu kwenye alienda mbinguni. Cha pili, amekufa kifo cha kafra. Imetugusa moyo, tumehuzunika sana, tumehuzunika, lakini tuna matumaini ya kwamba siku moja tutamuona. Kwa hiyo sitasema mingi, lakini ninajua ya kwamba Bienvenu vile mlikuwa mnampenda, anaacha watoto, anaacha jamaa, mzidi kutukaribia. Kupoteza mtu ni kitu kigumu sana, kitu kigumu sana. Mie kwa mara ya mwisho tuliongea naye ilikuwa vendredi. Kwanza ametoka hapa, tumeongea naye, ananiambia anaenda Kalemi, kwa tunaongea vizuri. Vendredi tukaongea kufikisha dimanche siku asubuhi tuliongea naye akiwa mzima, akiwa anaongea, hana shida yoyote. Ananiambia ya kwamba mie ndarudia mwa hii juma. Tuliongea maneve kufikisha ma 12 13, na niliita 14, akaniambia haiko tena. Kwa kweli ilikuwa nguvu kwangu kuitika kwamba mpendwa haiko tena, kwa nguvu sana, lakini nilikuwa mie peke kwenye nilikuwa boga ulinikamata, lakini najua ya kwamba hata ametuachia kidonda, tunajua ya kwamba siku moja tutamuona. Bienvenu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu ambaye anajua kuongea na watu zaidi sana, zaidi sana alikuwa na upendo kwa kila mtu yoyote. Bienvenu alikuwa anatumika na watu vizuri. Mjamaa alikuwa mtoto mzuri. Kwa leo kusikia kama Bienvenu haiko, ni kitu kigumu sana, kigumu, lakini tunashukuru vile mapenzi ya Mungu ni vile, mapenzi ya Mungu ni vile, tulipokea na tunaendelea kuwashukuru sana jinsi mlitukaribia mkatutosha hapo hii machozi, tukaona hivi tuko nguvu, tuko nguvu. Hata niseme hiyo kidogo, wengine wataendelea kusema. Asante sana.
Watu watatu wanafuatana: Mama Nyamajana, Mama Zirai na Mzee Gadi. Banayua.
Wanachunga nini wako na kamera? Tusanye kweli.
Ibintu nyine biza bigenda biba, abantu bakiheba,
Najua mambo yanapopitikana watu huvunjika moyo,
noneho abantu bagacika intege,
na alafu watu wanajisikia kuvunjika moyo.
ariko imibiri yacu yarikanze.
Miili yetu imehofu kabisa, imeshtuka
Twumvise Bienvenu ko yapfuye,
tuliposikia kwamba kaka Bienvenu amefariki,
umuntu ariheba,
tukajisikia kuvunjika moyo
turihebura cyane,
kweli, tukafika mbali,
dutekereza byinshi.
tukawaza mengi.
Noneho umuntu agiye atekereza, uyu mubyeyi yari
Najua ukiwaza mzazi huyu alikuwa amezaa,
yabyaye cyane, umuntu wari wabyaye abahungu batandatu
alikuwa amepata uzao kabisa, vijana wa sita wanaume
n'abakobwa batatu,
na wanawake watatu,
ntako atari yagize.
amekuwa amepata chochote kile.
Ariko mu by'ukuri
Lakini kweli
turebye
kiangalia upande mwingine,
mu gupfusha kwiwe,
katika hii hali ya maafa,
aterwa n'umwanzi ukomeye,
amepigwa vita na movu,
abana bagapfa urupfu rumwe,
watoto wanakufa kifo kinachotafuta kufanana.
ariko noneho uyu nguyu w'ejo bundi we
Lakini huyu wa hapa juzi
apfa atarwaye.
amekufa pasipo kugonjwa.
Tukaba dushimiye Imana yo mu ijuru yabikoze,
Naam, kwa hilo tunashukuru Mungu aliyofanya hivyo,
ko ariko yabonye.
maana ni hivyo ameona.
Imana iraturusha imbaraga,
Basi Mungu anatuzidia uwezo,
ariko ntitwari tuzi kuko Bienvenu yodusiga.
lakini kimafikiri yetu hatukuwa tunadhani kama anaweza akatuache.
Tukaba dushimiye Imana kuko ari yo izitanga
Tunashukuru Mungu kuwa ni yeye anatoa
ikongera ikajana.
na pia anatwaa.
Umwana w'umuntu ni umuntu,
Mwanadamu anabaki mwanadamu.
azavuga ngo arareze, abana ni benshi,
Unajidai umelea na watoto ni wengi,
ariko Imana yo mu ijuru
lakini Mungu wa mbinguni
iyo yaguhaye ukagira ngo yaguhaye,
anapokupa unadhani amekupa,
ariko ubundi kuri uyu munsi
lakini kwa leo
turiheba turihebura, ariko Imana yo mu ijuru itazibura uko igira.
tunakuwa wenye kuvunjika moyo. Lakini Mungu wa mbinguni asiyekosa la kufanya.
Noneho tureba Bienvenu hariya
Tulikuwa tukiangalia kijana wetu hapo,
yaragiye mu minsi mikuru,
alikuwa akienda kusherekea sikukuu,
aja kunezeza umubyeyi wiwe,
akienda kushiriki pamoja na mzazi.
dore ko bari kure,
Najua mzazi yuko mbali,
ariko Imana yo mu ijuru irabafasha,
lakini Mungu amewasaidia, wakaenda
baragenda barashika i Kalemi.
wakafika Kalemi,
Bienvenu akaba apfuye ari mu maboko ya Sifa na Mugema.
na basi akawa amefariki akiwa katika mikono ya baba yake na mama yake.
Dushimiye iyo Mana yabikoze.
Tunashukuru Mungu ametenda hivyo.
Byari bigoye, uyu mwana yaje kugwa hano atari mu maboko ya se na nyina,
Hata hivyo angefia hapa pasipokuwa karibu na mzazi wowote,
ariko dushimiye Imana yabikoze.
lakini kwa hilo tushukuru Mungu aliyefanya hivyo.
Imana itazibura uko igira,
Basi Mungu asiyekosa la kufanya aendelee kuwaimarisha.
ikomeze ibafashe. Imana yo mu ijuru irongera irabazana hariya mu mazi.
Na Mungu wa mbinguni akawaongoza kwa maji.
Turiheba, umuvandimwe aratubwira ati ku isazi ibiri tuzobe twagiye.
Tukiwa tumeambiwa kwa muda wa saa 2 tuwe tumefika hapo,
Noneho turitegura,
tukajiandaa,
twumva ibintu ngo byabaye nabi mu mazi,
tukasikia habari kama kuna jambo limetokea kwa maji,
turongera turiheba ubwa kabiri.
tukawa tena tunahuzunika mara pili tena.
Ariko kuba Imana yo mu ijuru,
Lakini kuwa Mungu wa mbinguni,
kuko twari tugize igihe kirekire dutegereje uyu murambo,
kuwa zilikuwa siku nyingi tukiuchunga mwili,
dushimiye Imana yabikoze ikabahurutsa amahoro.
tunashukuru Mungu aliyewaongoza na kufika salama.
Twari ko tuvuga ngo ubwoko bw'Imana burasa buhombere mu mazi,
Tulikuwa tukizani huenda tutapata ingine maafa kwa maji,
ariko Imana yo mu ijuru itazibura uko igira, turayishimiye, kandi bakomeze bakomere,
lakini Mungu mkubwa tunamshukuru, na tena na kweli waendelee kuimarika, wajipe moyo, hamna lengine la kufanya.
bihangane, nta kundi twogira. Iyo uba umubabaro n'amarira,
Basi ingalikuwa huzuni na machozi
umwana aba yaragarutse.
kama tungemrudisha.
Ariko Imana yo mu ijuru niko yabonye.
Lakini basi Mungu ni hivyo ametaka,
Imana yo mu ijuru imwakire
basi Mungu ampokee na ampe pumziko njema.
iruhuko ridashira.
Bon, ntacyo, reka nanje mvuge, urakomeza usobanure. Na mimi nta kibazo. Nataka kutoa tu, naweza kusema ni ushuhuda kidogo tu, ni ushuhuda mdogo. Naona muda kwanza umesonga mbele, lakini haina mwepesi tena kuweza kukamata neno na kusema tukiwa kwa msiba wa Bienvenu. Mimi binafsi Bienvenu ni mtoto yangu, lakini zaidi ya hiyo alikuwa rafiki. Alikuwa rafiki, tena rafiki kweli. Kila mara mimi naishi Kalemi, lakini kila mara nikifika Uvira anapaswa kujua safari yangu, na mimi napaswa kuja nafika hapa nyumbani. Siku nafika hapa nikimkuta hapa zaidi nakuwa na wakuta wakiwa na Kapiteni Mutware, njoo walikuwa wanakaa naye hapa nyumbani. Ile siku tutakaa karibu kukesha mkuongea tu. Mwisho ataanza na kunibembeleza, onkle nenda ukalale. Nikasema sina, siachoka bado, tuikae tu tuongee. Na wakati tulikuwa tunaongea naye, vijana wa leo wengi hata unamwambia umsogelee, unapenda muongee, wengine utaona anakukimbia, hataki mkae muda mrefu. Lakini ni kijana ule nakwambia alikuwa na hamu ya kukutega masikio, ya kuleta shauri na kukusikiliza kwa makini. Alikuwa na mavalere moya yenye naweza kusema ya kiajabu, ambayo kweli haingeweza ule mtu aendelee kuishi, sijui, kwa kuwa inaonekana kwamba wazuri Mungu pia ana lazima na wale watu wazuri. Lakini kijana huyu alikuwa na comportement ingine ya kipekee, surtout kwa vijana wa leo. Vijana wa leo wengi, mtu unafika na wakati ya kusema kama kijana huyu, mbona unaweza kufika na kuwaza mbona huyu kijana unasikia anakusumbua na si mtoto yako, kufuatana na makomportema ya vijana wa leo jinsi tunavyowaona. Ni vijana wachache sana wenye kuwa na ile akili, unaona ni akili timamu kabisa ya mtu mzima. Mtu ana akili na kufikiria vile vile unavyotamani mtoto akuwe. Njo zilikuwa comportement na valeur za Bienvenu. Lakini ubovu wa bahati hakuweza kupewa ule muda wa kuweza kuishi miaka mingi, kwa kuwa no seulement jamaa mena inchi kwa jumla nayo ilipashwa kubenefisie vitu vya mingi kupitia kijana huyu. Lakini kyote kinafanyika tunaita kwamba ni mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu kila mara, hata mu maombi, na Yesu Kristo mwenyewe alisema mtakapoomba mtaomba kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike. Mara na mara mapenzi ya Mungu yakifanyika kwetu yanakuja ni uchungu, yanakuja machungu, lakini hata yanakuja machungu ni lazima tuyavumilie kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu. Ile yote ni wale ambao walishakutambua ya kwamba baada ya hii maisha tuko naishi kuko maisha ingine. Sina maneno mingi ya kuweza kufasiria, lakini kile tu nitasema ni Mungu ampe pumziko njema na kuomba jamaa wajikaze kabisa, wajikaze na wajue ya kwamba hiki kenye kilifanya Mungu alijua. Hakuna kile kitu kinafikaka kia surprise kwa Mungu, hapana. Kyote kenye kufanyika tunajua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni Mungu ametayarisha hivyo. Kwa hivyo ninyi wote ambayo mmekuja kuomboleza jamaa hili, tunasema Mungu awabariki. Asante.
Neno ni kwa mtu mmoja kati ya majirani.
Jirani mmoja, jirani mmoja. Hawako tayari, hawako tayari. Tunaenda na zingine familia, maana Bienvenu ni mtu wa samani, ni mtu wa maana. Tunaenda na famille militaire, mtu mmoja, famille militaire watafuatana na famille Skyborn, mtu mmoja,
Mjambo wapendwa, na pole tena. Kwa majina naitwa Kanali Bulomvu Musoni de Poste. Mimi kweli naumia sana moyoni mwangu kumpoteza ndugu rafiki Bienvenu Mugema, maana ni mtu mwenye tulizungumza naye siku ya mwisho, ilikuwa tariki 26 ya mwezi ya 12 yenye iliisha, na tukapangilia mipango fulani yenye tungeliweza kufanya mwii mwezi ya kwanza, juu yeye alikuwa coordonnateur ya Synergie des associations des familles militaires et policières pour le développement, na mie njo nilikuwa mshauri wa kwanza ndani ya ile kigundi. Wakati nilipata ile habari nilisikia kabisa naumia, na nikaenda ubishi na mtu mwenye alinipasha ile habari, nikasema pana, hakukufa juu sikusikia si aligonjwa, amweke peut-être accident ya gari ndio mimi naweza kukubali. Kwa mwisho ikahakikishiwa kama ndugu alifariki. Ushuhuda wangu kwake, yeye alikuwa ananiita vieux sage, na wakati alikuwa ananiona alikuwa anasema no, wakati mimi nakuona mimi na percevoir baba yangu Colonel Mugema, na mimi nakuta maongezi yenye uko naongea pamoja na vision yenye tuko nayo, mimi najua tutafika mbali kwa kusaidia familia za kijeshi na jeshi peke yake ambaye amejikuta ndani ya matatizo fulani fulani. Tulienda naye safari Bukavu, na njo pale kwenye nilimtambua kama ni kijana sujaa sana. Tulitishwa na haingekuwa usujaa, tulipashwa kwenda mahakamani, lakini usujaa yenye alionesha nikatambua kama yeye muko maono ndani mwake. Sasa nanungunika sana kwa sababu maono imepotea, imeanguka chini. Lakini Mungu mwenyewe anajua, mwenyewe anasimamaka juu ya nyakati na majira, anajua nini yenyewe amefanya, na hatuwezi kunungunika sana. Tunamtakia rafiki yetu, ndugu yetu safari njema, na kusema kwa jamaa pole, naye pia tunamwambia kama na sie tuko nyuma tu. Ni ile nitarajia kuzungumuza. Asante.
famille Skyborn na.
Tunashukuru kwa kupewa neno kwa siku kama na leo, ijapokuwa haiko ya rahisi. Bienvenu ndio ni ndugu yetu, ni collègue yetu. Merci beaucoup. Bienvenu ni collègue yetu, ni rafiki, ni ndugu. Mie tulikuwa tunaitana naye Lil Bro, alikuwa mdogo wangu na mimi alikuwa ananitaka grande sœur. Mais hapa nakuya kusema ku jina ya Skyborn, Bienvenu alikuwa mtu mzima, alikuwa msaada sana ku Skyborn. Hakuna mwenye angelisemaka Bienvenu mubaya mu Skyborn, na mwenye anamsikia iko nasema atasema maraba weye, hatujue ulienda chokoza Bienvenu juu ya nini. Hii kifo ya Bienvenu ni perte sana yenye tuliweza kupata, ijapokuwa alikuwa shakuwa siku nyingi ameisha kuwa nje ya Skyborn, mais kwa yote hatua yote alikuwa iko nafanya, antuka Skyborn ilikuwa référence kwake. Na nisamehe, Bienvenu anatumake sana. Bienvenu ni mtu ambaye hata siku zikipita Bienvenu hatutamsahau.
Ndiyo jamaa ilipoteza jamaa biologique, mais sie na sie tuko jamaa kwake, tunampoteza na tunamulia. Na nitasema kwangu mimi kibinafsi kama kiongozi tena wa kikundi ya vijana, Bienvenu tulitumika naye vile vile katika ile kikundi waliweza kuunda juu ya watoto ya majamaa ya famille militaire. Activités za mingi tulikuwa tunafanya naye, na kwanza kwa kuenda kwake alikuwa alipanga mkurudia kuko kazi yenye tutafanya naye, manake Bienvenu ewa ni perte. Sio kama wengine wataongeza, lakini tunashukuru sana.
Asante. Sisi kama jamaa biolojike ya Bienvenu tunarudisha pole kwa ndugu na marafiki na majirani, maana wanasema kwamba jirani ni ndugu. Sisi familia biolojike tumemkosa Bienvenu, lakini na nyinyi mmemkosa Bienvenu. Ndiyo maana mmechukua muda wenu. Tumeona gari jinsi zimetembea kwa kufunga wakati wenu, kwa kutumikisha contribution morale na materiel. Sisi kama jamaa tunawashukuru. Mungu aliye mbinguni atawalipa. Tunarudisha neno kwa msimamizi na aksanti kwa kanisa kwa kutufariji.
Tunashukuru sana kwa magharibi ya leo. Kitu nitaka kusema juu ya kuorganize vizuri kesho, belo tiane moyo kwa neno. Ya, ningetaka uenda familia endelee kuwa proche kwa hii magharibi ili tupange asubuhi itakuwa namna gani, kwa sababu hakuna kitu na kuwa kizuri na excellence kubwa kama kufikiriwa en avance. C'est très important tufikiri en avance, on va faire quoi, itakuwa namna gani, sauti itakuwaje, nani atafanya nini, nani atakuwa wapi, ili kwamba vifanyike ya muhimu. Si kwetu tunakuwa na valeur moja tunaitaka kwetu ni excellence. Hatupendi kufanya vitu vyenye havina mo excellence. Tunasikia sasa tunakwazika na kuonere Bienvenu tulikuwa nayo na heshima kwake, tujikaze tufanye kazi vizuri ili kwamba mwili yake ilale na heshima ya kutosha. Na si bote tutapita siku moja. Na haiwezi kuwa raha kama quelque part kwa naangalia biko nifanyia huduma aje ya kunizika. Banaifanya mediocrité ya sana. Pourtant wewe ulikuwa unafanyia wengine na excellence kubwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie.
Tunaomba radhi kidogo, tunahitaji mtu wa mutualite achukue neno.
Ndiyo, tunasema pole kwa watu wote ambao waliofika hapa, na tunaendelea kuwapa pole pia jamaa ambayo iliyopoteza kijana huyu Bienvenu, tukisema pole pia kwa kanisa ambayo linahusika na kazi kama hii yote. Tunahusika na kazi hizi zote. Kwa hiyo sasa tunasema kabisa pole sana na kazi hizo ambazo watu wanajitahidi kwa kuweza kufanya. Tulikuwa tunapenda kujulisha watu ya kwamba wakati tunapo na kilio kama hiki au tunapokuja kufariji, tunakuja sisi wote kwa mwili, baadaye tunatoa na pesa. Sababu ya nini? Kile chote ambacho kinachofanyika hapa kinahitaji sasa pesa kwa ajili ya kuweza kutumikisha kazi hizi ambazo zinazofanyika hapa. Na wakati mara nyingi tunakuwaka tunatia kiwango, lakini haijali mtu anaweza akazidisha kiwango au baadaye anaweza akapungukiwa, anatosha chini ya ile kiwango. Lakini kiwango ambacho tunachotia, tunatia 15,000 kwa kila mtu, ambaye ile ni kategoria ya kwanza. Kategoria ya pili tunasema ni 10,000. Kategoria ya tatu tunasema ni 7,000. Hata mwenye kuwa na 5,000, 4,000, hata 1,000, hakuna pesa kidogo, zinaweza pia kusaidia. Na yule mwenye kuwa na zaidi ya 15,000 naye anaweza kutoa kusudi tufanikishe kazi zote ambazo tunazofanya hapa, tukiwatakia kwamba yule aliye nazo anaweza akamuona Irihose, anaweza kuona Niringiye. Wale ni wale ambao wanaweza kukamata zile pesa na zile pesa zitasaidia kwa wakati huu. Kwa hiyo sasa tukiwatakia kwamba kazi hiyo muifanye na bidii, hata ukienda nyumbani kesho usikose kutuletea hizo pesa ili zitusaidie. Asante.
Baba, asante sana. Tumeambiwa kama mchungaji atakuwa pia na neno. Karibu sana pastor.
Ndio tukawa tunasema asante kama vile wengine wamesema, tutakawia kwa shukuru na bado tungali tutapata muda wa kushukuru tena. Hapa ningependa tuseme kidogo juu ya programu jinsi ilivyo. Kwa ajili ya kukawia kwa meli imevuruga mipango ambayo tulikuwa tumepanga. Tulikuwa tumefikiri kwamba mwili ungefika hapa hii siku ya leo, tuage mwili hapa kwa jamaa na kisha urudi kwa morgue. Kesho tu ufike kwa kanisa, ibada ifanyike, na baada ya ibada kufanyika tunaenda kwa mazishi. Mazishi kimalizika, tunarudia tena pale ku El Shaddai kwa kuweza kumaliza kilio, kwa sababu ile mpango wa kuaga mwili haikufanyika. Imeonekana kesho saa 5 kamili mwili iwe hapa, saa 5 kamili mwili iwe hapa, saa 6 kamili bila kupoteza dakika mwili ipatikane pale kwa El Shaddai. Ni kazi ya El Shaddai kujua namna gani watapanga na kuekonomiza wakati. Najua ni fundi katika mambo hayo. Tungependa kama inaweza kuchukua saa 1 au isizidi saa 1:30. Kisha ibada hiyo tutaenda kwa mazishi. Tukitoka kwa mazishi itakuwa mpango wa kumaliza kilio itakuwa kati ya saa 8:30 kwa gisi saa 10:30 tuwe tumemaliza. Ni hiyo ningeliomba wachungaji, ni mambo ambayo haikutokana na sisi. Kesho tutafanya maibada kanisani, lakini iwe exception, tutumie saa 2. Nadhani inatosha kumwambia Mungu na kusikia neno na kufanya yote. Muda wa saa 2 inaweza kutosha kwa ajili ya kufanya ibada zingine tutafanya kanisani, kusudi wale ambao watapata muda wa kupita hapa, wale ambao watapata muda wa kupita hapa kuaga mwili, tutakutana pale kanisa kwa Skyborn. Bwana awabariki. Sababu daktari wa Skyborn ndio mwenye alinibeba mugari kule tulikuwa naye.
Okay. Tunashukuru sana. Unajua wale wazee wetu wanapoongea tunaheshimu. Hawa ni wazee wetu, alitumika na babu yangu na heshimu. Lakini kama vitu vile hivi tungepasha kala mbele tupange, asipange yeye aniambie, kwa sababu mimi najua ibada naifanya namna gani kwetu, gisa naifanya kwao. Kwa hiyo wakati walipangia haujui na programu gani kesho, inakuwa uzito kwangu lakini kwa sababu ni mzee wangu, basi tutajaribu kufanya hivyo. Bwana atusaidie. Ndio maana nilisema hatuwezi fanya kazi ya excellence kama tukifikiria en avance. Tunakaa chini, itakuwaje, na atakuwa kumorgue, na atakutangulia kanisa, na atakuwa nyumbani, watu watapokelewa namna gani, kukinyesha itakuwaje. Inasaidia tunafanya kitu kimesimama sana kuliko mbo tunawaza saa 5 itakuwa hivi. Utakutana mahubiri yako utakukuta mpaka saa 6. Kabisa baada saa 4 kisha unakutana hatukutani tena. Lakini naheshimu, tutajikaza tuone tutaweza hivyo. Tumeambia wenzetu kule kama kutakuwa watu watakuwa kule saa 3 kule kumorgue, ili kwamba mwenzetu avale, kwa sababu alikuwa na mavazi ambayo tutabadilisha. Kwa msa mwili yake ivale ingine mavazi, kutakuwa tutatangulia kule. Meaita toka kule atuombi kama vile kawaida yetu. Alafu tunakuja tutajitahidi tuone namna ya kufanya. Yeah. Lakini najua kesho ni siku za maibada. Kuna watu wametoka Bujumbura, Bukavu na nafasi zingine huenda wangetaka kurudia. Na unajua niwaambia habari wenda Burundi. Kuanza 15h30 ku frontiere, kuna kwa mstari ya kutoka sijui ku DGDA mpaka kule mwisho. Bado wenda Burundi kawa najua. Juu naenda Burundi mimi najua. Ukienda tu 15h utalala, utaacha gari unavuka. Ndio maana tuangalie pia na hii nayo sio ulifikiria mchungaji? Ya sio kama ulifikiria. Nitakuomba wewe mwenye ulitoka nje ujipatie iye moyo wa uvumilivu. Bikifika ulale, ulale tu. Ili kwamba usikimbize kimbize hii program ya mtu ulisema naacha vyangu naenda kwa ajili ya kulalisha mwili huu.